EATV imezungumza na mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Michael John, alikiri kutokea kwa tukio hilo kwenye mtaa wake na kusema kuwa baada ya kutokea mauaji hayo alichukua jukumu la kuzungumza na mtuhumiwa sababu ya kuchukua jukumu la kumuua binamu yake, na kusema alimkuta marehemu yupo na mke wake chumbani wakishiriki tendo la ndoa, ndipo mtuhumiwa akachukua kisu na kumchoma upande wa kushoto wa kifua.
Na katika hali ya kurukushani kukawa na beseni na vyombo ilianguka chini, ikawa na kisu, akachukua ile kisu ndipo akamchoma marehemu na hatimaye kikamletea kifo chake. Kweli mimi kama mwenyekiti nimejaribu kukaa na familia na jamii kuwashauri kwamba inapotokea jambo kama hili wasichukue sheria mkononi, wafuate taratibu, watoe taarifa kwa matukio kama hayo, ili sisi serikali tuko tayari muda wote na wakati wote kuweza kutoa msaada kwa mtu yote anayehitaji msaada, lakini sio kwa kutumia sheria kama hizi na hatimaye kupoteza maisha ya mtu. Kwa kweli ni kitendo kibaya, ni kitendo ambacho tunakilaani sana.
Pia tumefanikiwa kuzungumza na mama wa marehemu Agnes Yona ambaye amesema amekuja kujua kifo cha mtoto wake baada ya kuambiwa na mwenyekiti akiwa anaenda kwenye shughuli zake, na kulaani tukio hilo kwa kuwa marehemu na mtuhumiwa ni mtu na ndugu yake, huku shuhuda wa tukio hilo Veronica Moshi almaarufu kama Mama Zawadi amesema kuwa alienda nyumbani kwa mtuhumiwa kuomba 5,000 ya kupeleka kikoba, ndipo akamuuliza mke wa mtuhumiwa kama mume wake yupo na kujibiwa yupo ndani.
Huyu mwenyekiti ametokea huko juu, yeye na mkubwa wake na huyu alioua mtoto wangu. Nikasikia yule kaka mtu akawa anasema, aisee, ameua. Ameua. Mimi saa hiyo namuona huyu mke wa nani wa huyu aliomuua mtoto wangu ametokea chooni. Ametokea chooni pale. Akawa amezunguka akarudi zake hivi. Sasa mimi nilivyoona wanasema vile na yule kaka amepaniki, nikasema labda ni huyu mwanamke kamuua mume wake huku ndani au ni nini. Ndo nikamwambia kuna mwenzangu nilikuwa naye, nikamwambia hebu twende tupandishe huku juu kuna nini. Ndo nafika pale mwenyekiti akaniambia hivi mauaji yanafanyika hapa hata wewe hujui. Nikamwambia mauaji ya nini, nani amekufa? Akaniambia si mtoto wako hivi amechoma huku ndani kisu. Hapo ndo nafikiri nililia kidogo.
Nikamwambia naomba shilingi 5,000, ile hela ulionipa haikutosha. Akanipa, akaniambia kwa hiyo nikuongezee hela, nikamwambia niongezee. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akatoka na hiyo hela, nikamwambia vipi, Toma yupo? Akanifanyia yupo. Basi mimi sikutaka kuendelea, nikachukua ile hela nikaondoka. Kwa sikujua kilichoendelea. Baada ya dakika kama 10 tumetoka kwenye kikundi, ndio tunamuona mtuhumiwa anakimbia. Ndio tunaona sasa wananchi wakikimbia wanaelekea huko nyumbani kwa marehemu. Ndio tukaongozana tukakuta tukio liko tayari.
Mtuhumiwa na mke wake wapo kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Nikiripoti kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, Roda Kimati, EATV.